Zilikuwa zimeondoka lakini zimerejea. Kwa hiyo nami bila kupoteza wakati nataka bwana kuhani shairi hili ambalo nimelitunga na kwa minajili tu ya manufaa ya mwanagenzi ambaye ananisikiliza. Na kwanza kabisa niko na wageni hapa kwenye studio ambao kipindi cha leo ni masuala yao tu fumukana hapa ndani ndo wanawasilisha. Leo kabisa nikalitunga shairi nikalipa kichwa nidhamu. Nidhamu. Kwanza nidhamu ni nini? Nidhamu. Nataka niulize mmojawapo hawa wanagenzi halafu waniambie ni nidhamu ni nini?
Tabia nzuri.
Naweza songea tu kwa hiyo microphone nyingine iko tu on, ina shida. Songesha chini.
Kaka mdogo ama bwana mdogo,
Jina lako.
Unaitwa nani?
James Aduko.
James Adukon. Nilipata taarifa kwamba wewe ni kiranja, ni ukweli?
Ndio.
Kiranja, kweli?
Ndio.
Kiranja anapaswa kufanya nini pale darasani?
Anapaswa
Sogea microphone.
Kiranja anapaswa kuongoza wenzake kwa njia nzuri.
Kwa njia nzuri.
Ndio.
Kwanza kiranja, unapaswa kuja shuleni kama uko shagi?
Hapana.
Ukiwa kiranja?
Ndio. Hapana.
Nidhamu, heshima ni nini? Niambie tu sentensi mbili alafu niendelee nikuhanie shairi hili na wenzako walipate kwa hamu kabisa. Nidhamu ni nini?
Nidhamu ni kuwa na tabia nzuri.
Naam. Kwa walimu wako pia kwa wafyele wako. Nilisema wafyele ni nini?
Wazazi.
Wazazi.
Wazazi. Anataka ni gani shairi hili? Asante sana wapenzi wasikilizaji. Mbele yenu ni Nabii Mswahili ama Rais wa lugha DJ Kobe. Nenda kwenye TikTok pale utanipata hashtag DJ Kobe, utalipata pale mahani yake ya ameweka pale, amehifadhi. Naanza na shairi hili hapa, inasema hivi. Naanza zangu salamu jamani, habari zenu. Kwa wale wa Islamu, salamu alaikum ni yenu. Na kwa wale wa Bwana Yesu, asifiwe Yesu wenu. Nidhamu tudumisheni, wafyele tuwaheshimu. Tangu jadi na asili, msasi Mungu wa pili. Si vizuri tuwadhihaki, baraka tutapoteza. Tukitaka kula tamu, msaada tuwapatie. Nidhamu tudumisheni, wafyele tuwaheshimu. Tumebakia hewani bila hata shauri, twazama hata nuruni, wenyewe twateketea. Kiburi zetu ziaba, heshima tumekimbia. Nidhamu tudumisheni, wapende tuwaheshimu. Kaka dada jamani, naomba nisikilize. Wendapo sio salama, usije ukapotea. Wenzako walithubutu, majutoni walibakia. Nidhamu tudumisheni, wafyele tuwaheshimu. Namshukuru Rabana, wewe ndiyo Mola wangu. Wanarikani na wajusa, mkae mutafakari. Tuombe sana Rabana, tusiwe kama Kaini. Nidhamu tudumisheni, wafyele tuwaheshimu. Asante sana Hasodakta kwa usikifu wenu.